Mtazamaji wa TimesMajira, karibu katika News Updates na mimi ni Angela Mazula. Chama cha wafungwa wa Palestina kimetaka shirika la afya ulimwenguni WHO kuweka shindikizo kwa utawala wa Tel Aviv kuwaruhusu wa Palestina katika magereza ya Israel kupewa chanjo dhidi ya korona. Chama cha wafungwa wa Palestina kilifanya mkutano na waandishi wa habari mbele ya jengo la kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC katika ukanda wa Gaza. Ahmed Muderel, afisa wa harakati wa jihadi za Kiislamu, alizungumza kwa niaba ya chama na kusema kuenea kwa haraka kwa janga la COVID-19 katika magereza kumesababisha hofu kubwa na wasiwasi kwa maisha ya wafungwa. Muderel amesema kuwa hali ya kiafya ya wafungwa wa Kipalestina katika magereza ya Israel iko hatarini kutokana na janga hilo na kwamba Israel inakataa kuwapa chanjo wafungwa wa Palestina na kukataa utawala wa Palestina kupelekea swala hilo katika ngazi za kimataifa. Muderel ametoa wito kwa shirika la afya ulimwenguni WHO kuweka shindikizo kwa Israel kuruhusu matibabu na chanjo kutumika katika magereza. Gazeti moja nchini humo limeeleza kuwa waziri wa usalama wa umma wa Israel Amir Ohana alituma maagizo kwa taasisi husika kutotoa chanjo ya COVID-19 kwa wafungwa wa Palestina katika magereza ya Israel. Imetangazwa kuwa hadi sasa wafungwa 117 wa Kipalestina wamekutwa na COVID-19 katika magereza ya Israel. Rais wa Nigeria Mohamed Buhari amewaita viongozi wa Afrika Magharibi waungane katika vita dhidi ya ugaidi baada ya mauaji ya karibu watu 100 katika shambulizi dhidi ya raia katika vijiji vya mpaka wa Mali nchini Niger. Shehu alilaani shambulizi hilo na kusema Rais wa Nigeria Mohamed Buhari ametoa wito kwa viongozi wa nchi za Afrika Magharibi kuungana katika mapambano dhidi ya ugaidi. Shehu amesema mauaji ya watu wasio na hatia yalimuathiri sana na kuongeza kwa kusema eneo la Sahel linakabiliwa na shida kubwa ya usalama kutokana na magaidi. Ugaidi unaweza kuenea kama uovu unavyoenea ikiwa hautachukuliwa hatua. Ni umoja tu dhidi ya maadui ambao unaweza kutusaidia. Akikumbushia kwamba kupinduliwa kwa Muammar Gaddafi nchini Libya kulisababisha matatizo ya usalama katika nchi kama vile Nigeria, Niger, Chad, Cameroon, Mali. Alibainisha kuwa baada ya kupinduliwa kwa kiongozi huyo, silaha nyingi zilienda katika mikono ya uhalifu. Katika taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje inaeleza kuwa uamuzi uliochukuliwa kufunga mipaka ya ardhi, bahari na anga kati ya Qatar na Saudi Arabia. Taarifa hiyo inasema kuwa maendeleo hayo ni hatua muhimu kuelekea suluhisho ambalo mzozo wake umekuwa ukiendelea tangu Juni 2017 katika eneo la Ghuba. Jitihada za watendaji wa kimataifa Kuwait ambazo walichangia katika kufanya uamuzi kupitia shughuli zao za upatanishi na uwezeshaji ni nzuri. Matumaini yetu ni kwamba mzozo huu utasuluhishwa kwa njia kamili na ya kudumu kwa msingi wa kuheshimu kwa enzi kuu ya nchi na kwamba vikwazo vingine dhidi ya watu wa Qatar vitaondolewa haraka ikiwezekana. Huu ni ushirikiano wa Ghuba, nchi yetu ambayo ni mshirika mkakati wa baraza na inayozungumzia umuhimu mkubwa wa usalama na utulivu wa eneo la Ghuba. Itaendelea kuunga mkono juhudi zote katika mwelekeo huo. Waziri wa mambo ya nje ya Kuwait Ahmed Mohamed amesema kuwa makubaliano yamefikiwa kufungua mipaka ya ardhi, bahari na anga kati ya Saudi Arabia na Qatar kuanzia leo usiku. Afisa wa juu wa Georgia Brad Raffensperger ametaja madai ya uongo ya Donald Trump kuwa alipata ushindi wa jimbo hilo katika uchaguzi uliofanyika mwaka 2020 makosa yaliyo wazi. Matamshi hayo ya afisa huyo yanadaiwa baada ya Trump kushindikiza katika mazungumzo ya simu yaliyovuja kwamba atafute kura za kumwezesha kupata ushindi. Trump amekosolewa pakubwa huku baadhi wakidai alichofanya ni sawa na kuingilia Mchakato wa kupiga kura kinyume na sheria. Nikukumbushe kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram kama Times Majira na kutani on notification ili kusudi uweze kupata habari zetu kwa wakati. Mwandaaji wa habari hizi ni Prosper Rutayuga na mimi ni Angela Mazula.